Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo nakuletea lile sakata la Gwajima ambaye pia ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Aha, Joseph Gwajima, kwa nini madai ya mhubiri huyu kuhusu chanjo ya corona yanapotosha? Okay, hapo ndipo tunapoanza kukuletea taarifa ya kuhusu Bwana Gwajima. Mhubiri Joseph Gwajima ambaye pia ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, kwa wiki kadhaa sasa amekuwa akipinga hadharani chanjo za ugonjwa wa virusi vya corona, yani COVID-19. Mbunge huyo amekuwa akisema chanjo hizo si salama bila kutoa ushahidi wowote na kuwahimiza wengine wamfuate. Kwa hiyo waziri wa afya Dorothy Gwajima alikuwa ameliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kupambana na kukabiliana na rushwa TAKUKURU kuweza kumkamata na kumhoji mhubiri huyo ili adhibitishe kauli yake. Hivyo mkuu wa polisi Simon Sirro hata hivyo alisema anahitaji maelekezo kwa njia ya maandishi kutoka kwa waziri. Awali naibu waziri wa afya Godwin Mollel alikuwa pia amesema Gwajima huenda akaadhibiwa iwapo hatathibitisha madai yake. Aliitwa na kufika mbele ya kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka siku ya Jumatatu. Kwa hiyo vigezo vya video zake kwenye YouTube na Instagram zimetazamwa na mamia ya maelfu ya watu mtandaoni. Wanaofuata akaunti zake waliongezeka pia kipindi hicho. Je, baadhi ya madai ya Gwajima ni yapi na je, kuna ukweli wowote? Je, chanjo ya corona haibadili DNA na kufanya watu mazombi? Askofu Gwajima amekuwa akidai kwamba chanjo za corona zimeundwa kwa kutumia teknolojia ya mRNA na kwamba zinaweza kubadili mfumo wa binadamu. Amekuwa akidai kwamba chanjo hizo zina uwezo wa kubadilisha msibonjeni au chembe za urithi, yani DNA, msibonjeni hiyo au chembe za urithi ya DNA. Hakuna ushahidi wowote kwamba chanjo za corona zina uwezo huo. Chanjo hizo hazina chembe hai na hazijifungamishi na jeni za aliyechanjwa na kusambaratika wiki chache baada ya mtu kuchanjwa. Isitoshe, chanjo zinatumika kiteknolojia ya mRNA ambazo zimeidhinishwa kufikia sasa ni chache, ni Pfizer na Moderna. Chanjo za Sinovac na Sinopharm zimetengenezwa kwa kudhoofishwa kwa kirusi cha corona, ambayo ni moja ya njia za zamani za kuandaa chanjo. Chanjo ya Johnson Johnson na AstraZeneca zimetengenezwa kwa kutumia moja wapo ya virusi vinavyosababisha mafuta kubeba maelezo ya kirusi cha corona. Kwa hiyo hazifanyi baadhi ya seli za binadamu kutoa protini zinazofanana na protini za corona. Kwa hiyo hivyo kuamsha mfumo kinga mwili na kutoa kinga. Virusi vinavyotumiwa vinaitwa adenovirus na ni aina inayoathiri sokwe mtu. Kwa hiyo chanjo ya Sputnik V imetengenezwa pia kwa kutumia teknolojia hii. Chanjo za AstraZeneca haijaidhinishwa kwa sasa Tanzania, lakini inatumika katika nchi nyingi Afrika. Tarehe 1 Agosti, Gwajima alionekana kuwa radhi kupokea baadhi ya chanjo ambazo Kwa kweli ndizo zinazotumia teknolojia ya mRNA hasa, alisema tena. Anapongezewa inasemwa ni Johnson and Johnson. Ndiyo naona mimi mtu angesema angalau Moderna au Pfizer, ningesema sawa sawa, lakini ana uhakika na ana wasiwasi na huwezi kunikataza kuwa na wasiwasi, alinukuliwa akisema. Je, chanjo ya korona haikukuzi kupata korona? Hii ni chanjo ya korona eh? Je, vipi eh? Katika swali la sintofahamu hapa eh? Je, haikuzuii kupata korona? Mhubiri huyo amekuwa akipuuzilia mbali umuhimu wa chanjo ya korona kwa kushangaa umuhimu wake iwapo haitamzuia mtu kupata uviko wa 19, yani COVID vimelea. Nimekuuliza nikachanjwa sitavaa barakoa? Unijibu kwamba kuvaa sawa sawa, nimekuelewa. Nikichanjwa sitaambukiza? Unaniambia utaambukizwa. Ha, nimekuelewa. Nikichanja sitaambukiza? Utaambukiza. Je, nikichanja wimbi lingine likija aina nyingine ya kirusi hiki, huyo hautanipata? Utakupata. Sasa chanjo ya nini? Amekuwa akisema mara kwa mara maneno haya. Pia anaonekana kutoelewa jinsi chanjo za korona zinavyofanya kazi na umuhimu wake. Kwa hiyo chanjo hizo umuhimu wake mkubwa ni kumzuia mtu kulemewa na makali ya virusi hivyo iwapo ataugua, na si kwamba inamzuia kuambukizwa. Mataifa ambayo yamefanikiwa kuwachanja watu kwa wingi yamefanikiwa kupunguza idadi ya watu wanaolazwa na kufariki baada ya kupata virusi hivyo. Na ndiyo maana watu wanashauriwa kuendelea kuchukua tahadhari hata baada ya kuchanjwa. Je, chanjo ya korona haikufanyi uwe na sumaku? Mhubiri huyo amedai kwamba watu wanapochanjwa miili yao imekuwa ikishika sumaku. Amedai bila ushahidi wowote kwamba kwenye chanjo watu wanawekewa vitu vidogo vidogo visivyoweza kuonekana kwa macho. Ndiyo maana ulikuwa unaona watu wanashuhudia kwamba nimechanjwa, alafu baadaye inashika sumaku. Wewe unajiuliza, si ni maji? Maji yanashikaje sumaku? Alisema. Unashangaa wengine nimechanjwa lakini na wakataa. Kuna vitu vimefanywa vidogo vidogo vidogo, halafu mtu anaingiziwa ndani ya mwili kuvika udhibiti mwili. Madai hayo yanapotosha, kwani chanjo zote, hakuna chanjo iliyo na chuma inaweza kumfanya mtu awe na nguvu ya sumaku. Baadhi ya chanjo zina viwango vidogo sana vya chuma aina ya aluminium, lakini madini hayo hayana nguvu ya sumaku. Viwango hivyo ni salama kwa mwili. Matundu ya sindano zinazotumiwa ni madogo mno, na hata kama ungeweza kuchoma mtu na kitu kilicho na kiwango cha juu sana cha sumaku, kitu hicho kitakuwa kidogo sana kiasi kwamba nguvu zake haziwezi kufanya sumaku ikanata kwenye ngozi, alisema Eric Pam, mwanafikia ana pia mtafiti wa kuhusu sumaku zenye nguvu. Anasema ni rahisi sana kuifanya, kwa mfano sarafu kunata kwenye mwili wako kwa kutumia fizikia, na kwa kuwa kuna mafuta kwenye ngozi na mvutano wa nafasi pia. Inawezekana pia kufanya mazingaombwe ambapo mtu anapaka kitu kama nta au gundi kwenye ngozi kisha kudai mwili wake unanata Unanata na vitu kama sumaku. Okay, hapa sema kwamba chanjo hazina vifaa vya kuwafuatilia watu. Katika baadhi ya video Gwajima amedai kwamba chanjo zina kifaa chenye nambari ya utambulisho ambacho kinatumiwa kiwe kama kifuatilia watu, kwamba kinaweza ukanaswa popote pale ulipo. Alidai pia kwamba yupo mtu mmoja mtaalamu wa chanjo ambaye hakumtaja jina aliyemdokezea kwamba chanjo zina kifaa ambacho kwa Kiingereza kinaitwa chip ambacho watu wamewekewa na kwamba kitatumiwa kuwadhibiti watu. Basi chanjo ni kifaa cha kimatibabu, sio tu kwamba hiyo ni chanjo, ni kitu kinaingia ndani ambacho una nambari maalum ya kwamba huyu wa kwanza, huyu wa pili, alinukuliwa akisema. Je, mtu aliyeugua korona bado anahitaji kuchanjwa? Mhubiri huyu amedai pia kwamba mtu aliyeugua COVID-19 hahitaji kuchanjwa, lakini si kweli kwa mujibu wa wataalamu, kwa sababu tayari umeshaugua na baada ya kuugua ule mwili wako ukapambana na wale virusi akajenga kinga. Kwa hiyo wewe tayari una kinga, hautakuwa hutakiwi kuchanjwa, alisema. Anasema kwamba kwa kawaida mtu akiugua korona na akapona, mwili hutengeneza kinga ambayo ni kweli, lakini bado haujajulikana kinga hii ya kupatikana kwa njia ya kawaida inadumu kwa kipindi gani na ina uwezo kiasi gani dhidi ya aina mapya ya virusi. Ndio maana wataalamu kwa sasa wanashauri hata waliopata virusi hivyo kuchanjwa. Kuna ushahidi unaojitokeza unaonyesha kwamba watu wanapata kinga bora zaidi kupitia kuchanjwa kikamilifu ukilinganisha na kupata uviko wa 19, akisema kituo cha udhibiti magonjwa cha Marekani CDC. Walio na virusi vya korona hata hivyo wanashauriwa kusubiri hadi wapone kabla ya kupokea chanjo. Kwa hiyo mbona chanjo za korona zimetengenezwa kwa muda mfupi? Gwajima amekuwa pia akitilia shaka bila msingi usalama wa chanjo za korona kwa kuwa zimetengenezwa kwa kipindi kifupi. Chanjo zingine zote zinachukua miaka 10 mpaka miaka 15 ili ikamilike. Hii ya miezi 4 imekamilikaje? Amekuwa akiuliza. Yapo mambo kadhaa ambayo yamechangia chanjo kuandaliwa kwa haraka, lakini kasi hii haijaathiri usalama wa chanjo na taratibu zinazofuatwa. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, baadhi ya sababu hizi ni uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali na wadau wengine. Rasilimali nyingi zilielekezwa kwa juhudi hizo. Kwa hiyo teknolojia mpya ambazo zimekuwa zikifanyiwa kazi kwa miaka mingi pia zilisaidia kuharakisha shughuli hiyo. Ingawa wengi wanaweza kudhani ni geni, teknolojia ya mRNA imefanyiwa kazi kwa miongo kadhaa. Imejaribiwa pia katika magonjwa kama Zika, kichaa cha mbwa na mafua. Kwa hiyo teknolojia ya kutumia adenovirus ambayo ilitumiwa katika Johnson and Johnson na AstraZeneca imejaribiwa pia kwa kipindi cha karibu miaka 20 hivi iliyopita katika virusi kama vile vya Ebola na SARS ambayo vinakabiliana na virusi vya corona. Kwa hiyo viwango vya juu vya maambukizi vilifanya rahisi kufanya majaribio yake kwenye watu, na pia kulikuwa na ushirikiano mkubwa miongoni mwa watafiti na mamlaka mbalimbali. Okay, kwa hiyo chanjo si ajenda ya mfumo mpya wa dunia. Pia Gwajima amekuwa akidai kwamba sababu halisi ya kuwepo kwa chanjo ni kwamba lipo kundi la watu wanaopanga mfumo mpya wa dunia, kwamba mataifa yataangamia na mfumo mpya kuibuka ili uzae Ulimwengu mpya lazima uwadhibiti wenye akili, kwa sababu wenye akili watakupinga. Unapowadhibiti wenye akili, unawaingizia vitu ambavyo mwisho wao baada ya muda mrefu utadhibiti fikra zao. Amekuwa akisema kwa fikra zake anaamini kuna nguvu za giza au shetani ambaye ndiye anayeongoza juhudi hizi. Nadhani hii imekuwa kwa kipindi kirefu, lakini kufikia sasa hakuna ushahidi wowote. Baadhi ya walioanzisha nadharia hii walitumia pia video ya waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau akiwa kwenye Umoja wa Mataifa aliposema kwamba janga hili lilikuwa limetoa fursa ya kuanza upya. Kwa hiyo Gwajima amedai pia kwamba kila taifa kuu duniani lina chanjo yake, kwa kuwa hawaamini chanjo zinazoandaliwa na mataifa mengine. Hilo sio kweli, kwani yapo mataifa yasiyo na chanjo za korona zinazotengenezwa huko, kwa mfano Canada na Ufaransa. Canada na Ufaransa. Kwa hiyo hivyo ndivyo Bwana Askofu Gwajima katika mahojiano yake yeye na wabunge Tanzania katika tuhuma hizo za utoaji wa utovu wa maadili, basi aliweza kunukuliwa akisema hivyo, na hiyo ndiyo lidai kuwa ni ushahidi wake. Hiyo sasa katika baadhi ya video za Gwajima amedai kwamba chanjo hizo zina kifaa chenye nambari ya utambulisho ambacho kitatumiwa kwa kuwafuatilia watu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hiyo ndio taarifa ya hapa mezani kuhusiana na uzushi na jambo la Bwana Askofu Gwajima. Baadhi ya madai ya Gwajima ni yapi, na je kuna ukweli wowote? Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania, na watakieni siku njema na tulivu. Asanteni sana.